Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, niko hapa na LUMATO pamoja na mchungaji wa Simba kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho kimetokea pale Mwanza kwenye dakika 90 kati ya mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Simba mnyama akaunguruma vyema na kuondoka na pointi 3, ushindi wa goli 2-1. Mpo vizuri?
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Mchungaji, vipi kwa upande wako?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Eh.
LUMATO, umeushuhudia dakika zote 90. Kwa upande wako nini ambacho umeking'amua katika mchezo wa pili wa Simba wa NBC Premier League?
Unajua mchezo ulikuwa mzuri sana. Wachezaji wamecheza vizuri sana kuanzia kipindi cha kwanza. Kwetu tumeona wachezaji wetu wanacheza mpira mzuri sana. Lakini kipindi cha pili kuna shetani kama ameingia hivi, shetani si mkata.
Kama pepo.
Kuna pepo kwani?
Kama
Timu tukaza timu ya
timu iko vizuri yani. Yaani kama kuna pepo iliingia katikati. Tukasema hapa pengine tuangalie shida ni nini. Ila pepo la kwanza liliingia, mimi kwa binafsi sijui kwa mimi binafsi kuingia kwa Doumbia mechi imekuwa ni ngumu sana kwa kweli. Yaani mechi imekuwa ngumu sana na ile kadi nyekundu ambayo amepata Jabar imekuwa kidogo mechi imekuwa ngumu. Sasa sijui shida ni nini. Sasa sijui Steve Barker anashindwa kumsoma vizuri Doumbia au Doumbia mwenyewe, maana kiukweli Doumbia tunampigia makelele mengi sana lakini habadiliki. Sasa sijui ni aina yake, sijui mimi sio mtu kuongea vyombo vya habari, lakini kwa leo nisema acha tu nizungumze, niseme ya moyoni. Hatuwezi nikajidanganya kwamba timu sisi tuna namba 9 mkali. Wachezaji wetu wote wako vizuri, au sio bwana mchungaji?
Nini huyu
Ni huyo tu basi shida, au nimekosea wapi mchungaji?
Yaani shida ndio iko kwa Doumbia.
huyu kwa
Yeye binafsi, lakini timu yote imekaa vizuri. Doumbia ni mzito. Kuna muda Chama amepata nafasi na Rushain, yeye haonekani. Doumbia haonekani. Basi okay, tupata basi kwenda hata ile ball control kama mpira angai yuko wapi, tu atapasa tokea, lakini yeye ni
LUMATO hapo na ujue kuhusu Doumbia kitaalamu, yule jamaa ndo ana mechi ya pili. Yule kasajiliwa kwa ajili ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu. Kwa hiyo ana mechi ya pili. Kwa hiyo bado tuendelee kumpa muda. Haiwezekani umesajiliwa unaweza kufunga magoli hapo hapo. Kuna mwingine mazoea nani mazingira yanamsababisha achelewe kupata magoli, kuzoea hali ya hewa nini. Mimi nakupa mifano. Umeona Maema? Maema sasa anaonekana mzuri lakini alivyokuja alionekana ameshindwa. Si umeona? Kuna wachezaji wanaweza kaingia kwenye mfumo moja kwa moja na kuna wachezaji wengine wana struggle kuingia kwenye mfumo. Lakini huyu bwana atafunga sana na ataimbwa sana. Nisikize maneno yangu. Atafunga sana na ataimbwa sana. Ila tu tayari watu washamwekea question mapema. Kwa sababu ukiangalia ndio mechi ya ligi ya pili, kweli mtu anamkataa. Hata klabu bingwa bado hajacheza. Kwa hiyo watu, ngoja nieleze.
Lakini ba mchungaji.
Zile nyingine kwa bonanza. Yule kasajiliwa kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo yule bwana apewe muda, yule bwana atakuja kufunga. Na wataalamu wanakwambiaje?
Hebu ona mpira mpa.
Wataalamu wanakwambiaje? Ukiona striker anagongesha mwamba, huyo anajua.
Sasa okay, hebu ona mpira hata Mpanzu. Yaani Mpanzu ni yes, mchezaji huyu hapa. Unaelewa eh?
Yule kashazoea ligi na kuna kitu
Sasa sijui mimi kiukweli tumetofautiana mitazamo. Doumbia tumuimba sana baba mchungaji.
ndio hiyo shida. Lakini mimi nasema aendelee.
Sawa eh? Tusipo at least tumpe challenge. Oe, wake up. My brother Doumbia, wake up. Simba Sports Club ni timu kubwa.
Umeona leo fight leo? Leo ka fight lakini haina
Leo amepambana lakini bado yani unajua Doumbia na Shalulile. Doumbia liko vizuri sana kwa Shalulile. Doumbia iko vizuri sana kwa Soa, lakini sisi Simba tunavyotaka Doumbia hatupi.
pressure. Ndio hicho shida inayokuja.
Sio vizuri, yani sisi tunataka sisi Simba Doumbia hatupi.
Kwa ni wakati tu,
Sasa sijui kama unasema ni wakati, inawezekana.
Ni wakati atakuja kufunga.
Kuna muda unasema Doumbia alishwi mipira na wapikaji wake. Wewe hilo umeliona?
Yeye sasa sikiza, ukitaka kulisha mipira so yani wewe ukiwa na njaa, mimi nitaje vipi kama una njaa? Sasa nilikuwa na njaa, ndio mchezaji Doumbia anatakiwa aonyeshe ana uhitaji wa mpira. Sasa Doumbia yenyewe tuko busy.
Atakuja kufanya vizuri, ni muda tu.
Mimi sina, yeye haonyeshi kutaka mipira.
Ni muda tu.
Ana kwa sababu kama kuna muda anarudi katikati kabisa, ni katikati ya uwanja. Wakina nini ndio wako mbele. Yeye kupigia kinyuma. Yaani kuna mipira pressure nayo inachangia.
Sema na pressure nayo imekuwa kubwa sana kwake.
Pressure inachangia.
Amepata pressure kubwa sana kwa watu
Pressure inachangia.
Hiyo pressure inatokea kwenu?
kwamba hawezi.
Pressure. Si yeye mwenyewe tu, bro, Simba ni timu kubwa.
Kwa hiyo unapocheza kule watu wanataka ushindi.
Yeye ametokea Mali, hatujui timu aina gani ametokea huko. Unajua eh? Lakini Simba kuna Simba na mashabiki wengi. Simba mpaka na influencer. So anachanganyikiwa Doumbia. Doumbia anachanga vitu vingi. Simba kwa hiyo mambo kama haya na sisi mashabiki. Sawa, kweli tunapiga makelele sana bwana Doumbia abadilika, Doumbia nini nani. Sijui kama hatusikia. Lakini kama hatusikia, I'm talking in English.
Doumbia, you have to fight. Show us what you got. Hivi nimepatia hapo?
Umepatia. Mpatie.
Onyesha unachokiweza, yani onyesha kitu ambacho, kwa sababu hata kumiliki mpira hatuone the way ukapata mpira labda pengine ukatoa pasi kidogo, yani tuone viunyumbuliko nyumbuliko kidogo.
Yule kazi yake ni kufunga, yule ni fighter.
So yani tusi
Yule ni score.
Wengine ni target man.
nini?
Ni score.
Ya UNESCO, kwa kubakia nishinde.
Yeah, yani kuwekea na kuweka. Yaani ukimwekea anakuweka.
Basi at least tukuone Doumbia.
Atafunga sana yule bwana, ataimbwa sana, ni wakati.
Sawa, tumpe muda.
Mimi nakwambia. Kwa sababu bado mimi jamaa mimi namkubali kutokana na aina, ukishaona mtu ana mpira unatua hapa, ana uchop unashindwa kuingia kwenye nyavu, huyo mtu. Anagongesha mwingine unapiga kwenye nyavu hapa juu unapita, huyo mtu. Sasa mwalimu anakwambia mimi nimekusaidia kama striker. Mbona siona hata mwamba ukigongesha mimi nitakuamini vipi? Maana huyu ana kitu, ni target tu. Na siku atakayofunga goli, benchi zima litainuka.
Hata mimi nitafurahi, hata mimi nitafurahi.
Hata wewe utafurahi.
Hata mimi nitafurahi.
Kila mtu atafurahi. Kwa hiyo ni wakati.
Mimi sio kama namshukia Doumbia, my brother. Mimi sio kama namshukia Doumbia. Doumbia mimi nilivyomuona sawa mchezaji, lakini sasa tunakoelekea tunataka Doumbia sawa atuaminishe, tujivunie sisi kwa wapinzani wetu kwamba tunamtetea kweli ni mashine. Sasa tukitetea mara anakosa, mara si anaonekana kwenye seti yake leo maana hatuoni ya movement zake tena, anakaa kwenye seti lakini haonyeshi kutaka mpira, yani hata anaonekana ni mzito kimbia yake,
Yaani mimi Bongo kwa kumalizia kwa Doumbia ni striker ambaye kumbakisha ndani ya Simba itakuwa issue tena.
sijui
Atafanya vizuri mpaka kumbakisha itakuwa ni kazi.
baadaye
Hicho umekiona
kwa kudra za Mwenyezi Mungu anaweza kabaki kudra za Mwenyezi Mungu.
Mimi nimekiona mimi, wao utakuja kuniambia. Lazima mchungaji alizungumza.
Lakini kwa tukisema kila siku hivi Doumbia dirisha dogo atoboi.
Tumpe mechi 5.
Dirisha dogo Doumbia atoboi.
Ana mechi ngapi amecheza? 2.
mechi ya pili.
Bado mechi hizi 3. Tunaweza kumpa nafasi.
Wake up Doumbia, wake up, tunatamani sana tuone.
Na siku atakapofungua kufunga, Doumbia atatisha sana.
Vipi kwa mwendelezo wa red card kwa upande wa Simba? Pengine kocha Steve Barker ana kazi ya kufanya.
Kwanza mimi naomba wachezaji tuambie ukweli. Hii VFS hii tuwe nao wawe makini nao sana, kwa sababu ile inaangalia kila kitu, hata mtu kupiga singi hivi inaonyesha.
Mimi naita mimi naitaka TVS. Inasema.
Ingawa ina mfumo wa video ya kawaida tu, sio kama wenzetu zile, lakini kidogo tumejitahidi, yani ligi imejitahidi vizuri.
Jitahidi.
Wawe makini sana hii VFS. Alafu hizi kadi kadi hizi si nini, unampiga mechi yenyewe Pamba Jiji unapiga mtu kipepsi bwana. Yaani habari tu bwana. Sio zile.
Yaani mimi nasema hivi, kile kidude kimekuja muda mwafaka. Kitapunguza malalamiko sana.
Kitapunguza kweli.
Malalamiko sana.
Wawe makini nacho sana.
Leo referee angeondoka na lawama kusema nini? Jamaa walipata penalty wamenyimwa. Umeona? Jamaa alipata kadi nyekundu wamenyimwa. Lakini ile kidude kinasababisha hata wachambuzi kesho la kuzungumza hawana.
Yaani wachambuzi wanakosa story.
Utazungumza nini? Kwa sababu
Sasa wachambuzi wataungana sasa hivi, oh, kinazingua.
lakini kile kidude kile kinasaidia sana.
Lakini kile kidude kile kinasaidia. Lakini sasa wachezaji tuwe makini, baba mchungaji.
Ila kikitokea upande
Baba bora lemba, huwa analemba lemba.
wako kizuri sana.
Kizuri.
Ile upande wako.
Oh, yeye kinaumiza.
Ikitokea upande wa pili kinaweza karudisha magoli yote manne.
Alafu kinachukua muda kukiangalia, pressure juu juu nini.
Mimi nikasema dakika za mwisho tena mtu akiunawa, kama mtu kaunawa, refa baadaye anasikia fie fie, anaenda tena.
Da.
Kwa hiyo kile kidude kile kitasaidia mambo mengi sana kuweka sawa.
Kwa wachezaji wa makini bwana.
Lakini Steve Barker ana jambo la kufanya kwenye kiwanja cha mazoezi.
Tuwapongeze bodi ya ligi, tuwapongeze TFF kwa kuleta hichi kidude.
Kwa kuleta hii kidude. Kidude ni hatari kidude. VFS.
Yanga wanafunga magoli ya mikono, magoli ya visigino, offside magoli wanahesabu.
Sasa
Hichi kidude hiki Yanga aongozi ligi. Kwa sababu jana kesho isingekuwa hichi kidude, nikikwambia Yanga anaenda kuongoza ligi.
Alafu kweli.
Magoli offside humo humo. Sasa nikwambia hichi kidude, ukifunga offside kinakwambia referee usichezeshe, njoo, njoo uangalie. Offside mstari unawekwa pale mba.
Kidude safi.
Kisafi, kidude safi.
Kidude safi. Lakini kidude sisi wachezaji wetu wawe makini na hichi kidude.
Ili kiwa kinatoka upande wako, utakipenda.
Kinaumiza. Kinaumiza, kina touch. Lakini sasa mwisho kumalizia. Kikweli wachezaji wamecheza vizuri wachezaji.
Sasa vizuri.
Wachezaji wamecheza vizuri sana. Hasa kipindi cha kwanza. Yaani tulipata flavor ile Simba yetu ni hapa. Kipindi cha kwanza.
Cha kwanza Simba pasi sana.
Mimi nilikuwa nakula karanga na Pepsi.
Na kwa nini Simba kipindi cha kwanza anacheza mpira mwingi?
Nimetaja Mungu wangu takata.
Kwa nini Simba kipindi cha kwanza hata mechi ya Yanga ikianza tu anacheza mpira mkubwa afu baadaye inafifia.
Sasa okay haya. Mbona alivyoingia mchezaji wetu Doumbia?
Sio Doumbia amempendi. Hata kibaki kina Mpanzu mpira ungekuwa leo letu.
Alivyoingia Doumbia kile kidude kile hakufanya kazi tena ukichunguza. Kwa sababu mpira ulikuwa ni mzito, anatoa ataki tu afu sasa basi okay, akipata ushani mpira, akimpasia nani Chama akipata mpira anamwangalia Doumbia amekaa, Doumbia yuko nyuma bado.
Doumbia ni mzito kwenye kukimbia.
LUMATO Doumbia hajamuelewa. Ila mimi nimeshamuelewa kwamba nani Doumbia ni bonga striker, hajapata tu target ya kufunga.
Nataka kufunga.
Atafunga sana.
Sawa, situpe muda. Mimi sina shida ya Doumbia, lakini tunaomba Doumbia atuonyeshe, atupe kuna ladha ya striker, umeona?
Atafunga. Ndio mechi ya pili leo, ndio mechi ya pili leo.
Hatujui Ismaili inakuwaje, unajua zile, lakini kuna ladha kama ni mechi ya pili tupe nafasi.
Ndio mechi ya pili leo atafunga tu ale.
Lakini kama ikiendelea hivi Doumbia mimi nitapiga makelele kila siku. Doumbia anatakiwa ajifunze kwa Mpanzu. Umeona bwana?
Tumalize kwa hili ambalo liko nje ya uwanja lakini linahusu klabu ya Simba, na nyie mkiwa kama influencer na mkiwa kama mashabiki ambao mko karibu na klabu vingi sana mnavijua. Haya ambayo yanatokea kwa upande wa mashabiki kuita press na kufikishana mpaka hapo walipofikishana. Kuna wengine wako polisi hivi sasa mara baada ya kile ambacho wamekifanya. Pengine mna nini cha kusemea katika hili hasa kwenu mashabiki?
Wao jibu.
Mimi kwa sababu unajua mchoji subiri. Mimi ni kijana, sawa eh? Na yale mambo yatakiwa hekima sana. Naomba mchungaji ajibu.
Mchungaji, karibu.
Mimi nilichokiona ni kwamba Simba nguvu, basi tuishie hapo hapo.
Moja.
Simba nguvu moja.
Kikubwa nguvu moja.
Basi.
Hakuna kingine.
Hakuna kitu kingine.
Tushikamane.
Tushikamane.
Tushikamane wote, tuseme kwa kitu kimoja.
Yeah. Tupende timu yetu ya Simba Sports Club, tuwe kitu kimoja basi.
Tuipende timu yetu, tuwe kitu kimoja. Mimi natamani sana muhindi wa Simba atoke mbele aseme bwana Jeruti kama nimefanya moja tatu naomba msamaha. Sijui maana muhindi anaweza kuongea hapa kushambulia LUMATO. Wewe ufai. Ufai. Yaani yule ukisema uongelee tu. Muhindi wa Simba ukisema uongelee tu LUMATO. Ufai. Ufai kabisa. Unajua Neli hii haipo. Hii haipo. Hafai. Mimi naomba muhindi wa Simba. Haya mambo sawa ni mambo ya mpira, asiweke sana kitu rohoni na tuwe kitu kimoja bwana. Mimi sijapendezewa alivyoenda zile press, mwana sijapendezewa, haileti afya ya timu. Na bahati nzuri msemaji wetu amesema jamani, hebu acheni migogoro, tustiki na kitu kimoja. Tuna mechi mbeleni hizo. Hebu unajisikiaje siku kuona muhindi wa Simba, Dr. Mo, sio kina Laxi, wakina K Mziwanda, wakina Agi, wakina LUMATO, wakina mchungaji wa Simba, sio zile wakina nani, wakawa kitu kimoja. Mimi natamani sana hiyo kitu itokee. Lakini sasa sisi wenyewe mashabiki tunaweka matabaka. Huo ni ukweli. Yaani mimi na urafiki na K. Sawa? K hana shida mtu yoyote. Sawa? K Mziwanda. Mimi ni rafiki yangu sana. K hana shida mtu yoyote. K anapenda kusimamia kitu ambacho kimeenda kimenyoka hivi. Sasa kulingana na msimamo ya K, sawa? Watu wanaona K hajisikia, K jeuri, K amesimama misimamo yake. K hayupo upande wowote. Mimi ni rafiki yangu. Kwa mtu yule atakuwa mtu fulani au mtu fulani, hamna. Let's kwa mfano pengine na Dr. Mo. Dr. Mo yeye anaangalia ma influencers wenzie au mashabiki wenzie. Sio zile tusimame na timu. Umeona bwana? Tusimame na timu. Kwa hiyo naona yule ni mpigaji huyu. Lakini Dr. Mo yeye anapenda watu wote tuwe kitu kimoja, kutetea timu. Kwa sasa kila mtu, na hii shida imekuja kwa ajili ya tu kama Dr. Mo anauza jezi na nini. Kwa hii Mr. Sunday inakuwa, lakini mimi natamani sana K Mziwanda, Laxi, Dr. Mo, LUMATO, nani mashabiki wa mchungaji wote tuwe kitu kimoja. I mean, natamani siku itokee hivyo. Lakini sasa tayari kuna namna tunapelekea na moto wenyewe, kina mwendo wa Simba nao wanaanza kupelekea moto kina nani. Sio zile. Sasa tunajikuta sasa sisi wasanii, content creators tunapata shida sasa kuwa na rafiki na mtu fulani. Mimi kwa nini namtaja sana KK, kuna kazi ilitokea. Nikataka nifanye naye kazi, nikapata changamoto, akanielewa. Akanielewa nimekuelewa. Lakini ni binadamu sana. Dr. Mo vile vile. Dr. Mo ni binadamu sana Dr. Mo. Bwana hivi ana sikio, bwana kweli. Sasa juzi mbona hamna shida? Yaani mimi nikikaa, mbona Kimziwanda, Dr. Mo, hapa pia Laxi, umeona Akinagi, mbona hana shida? Sasa kitu kipi kinafanya hapa watu wasielewane? Kama muda sasa tutaenda kwa Jeruti, muda alikuja siku mimi akanikuta kwa Jeruti. Nikamsalimia mzee, shikamoo, marhaba, kwema kwema. Bwana fresh, unafanya vizuri kuipigania Simba. Tena naona kesho hatufai. Hatufai. Sasa najiuliza inakuwaje tena? Umeona bwana? Kwa sisi wasanii content creators tunapata ugumu sana kuwa na mashabiki wa Simba ili kusudi niwe na rafiki ya Dr. Mo nianze kujua bwana vipi timu inakuaje na nini na nini. So hii migongano hii inafanya klabu inakuwa hivyo. Ingawa influencers na mashabiki wa Simba maarufu wana nguvu kubwa sana kuliko mashabiki wa Yanga.
Nguvu kuliko Yanga.
Mashabiki wa Simba na influencers wa Simba, content creator wa Simba wana nguvu sana kuliko mashabiki wa Yanga au influencer wa Yanga au content creator wa Yanga. Sisi tuna nguvu, tunajua hiyo, lakini hatujui kuwabeza kwa sababu tuna urafiki na kina Kevo, wakina Godi Yanga, kina Kizinga, tuna urafiki nao. Tunashika jina upo. Kuna yule alilia juzi hapa, je, tuna baji. Tuna urafiki naye. Yaani ile baba nilia ile baba. Nikajiuliza baba analia nini? Umeona, lakini kwa sababu ameumia kwa sababu Jeruti katoa fursa sawa kwa vijana. Jamani, kauzeni jezi. Sasa kuna mtu hadi ule wale ni machawa wale. Amna Jeruti kaona mimi Jeruti hata ukija hata wewe. Bosi, nina mpango 1 2 3. Akiangalia na manufaa na kusikiliza anafanya kazi naye. Sasa kwa mtu mwingine hana mradi wa kichwani, hana mpango kazi, hana akili ya kusema okay bwana hii nitafanya hivi. Alafu anapiga kelele mtu fulani sababu amepewa kitu fulani. Hiyo haitakiwi. Tushikane kwa pamoja. Hata wenzetu wa Yanga wamejifunza. Kumbe wenzetu bwana fanya na wao wanataka wafanye. Lakini too late. Hizi zishafika mtaani, kama kopi zao zishatoka kopi zao, lakini sisi anatengeneza jezi feki hata wa Yanga tutadili naye vile vile, kwa sababu tunataka timu zetu hizi Simba na Yanga ziwe kitu kizuri. Kingine, sisi mashabiki wa Simba kiukweli sasa hivi mashabiki wa Yanga wanamtamani sana Jeruti. Huo ni ukweli. Wanamtamani Jeruti. Jeruti amenyooka. Anasema jamani, tuuzeni jezi, tupate labda X Factor kama hivyo. Muona vizuri. Yani amenyooka, basi limekuja kali nini na ana uwanja. Jeruti anajenga uwanja. Huo ni ukweli. Jeruti anajenga uwanja. Lakini uwanja utakujeje endapo tukinunua jezi original? Sasa watu sasa wanafyatua jezi fake. Sasa uwanja utakujeje sasa ndugu zangu?
Ngumu.
Haya. Wenyewe kwenyewe tunagombana. Maana maplace ya kila siku. Alafu mimi natamani sana uongozi wa Simba. Hiyo kitu kimoja ifanye. Natamani hizi press hizi iende kwa watu fulani wenye ridhaa ya kufanya press. Umeona vizuri bwana eh? Kwa mfano mimi eti mimi namkaza kwa asubuhi, naitisha press, naweka pale mic. Jamani, Dr. Mo tufai, Kim zote tufai, Sina tufai. Sio zile. Wewe kama nani? Kwa hiyo haya ma press hawa na hisi iweke sheria, yeyote atakayefanya press kuhusiana na kitu fulani ndani. Hiyo itakuwa ni nzuri ili watu yes kuna na kibali.
Yaani kwa kibali.
Kwa sababu kukiwa na kibali itasaidia hata watu maneno hii ekaeka taharuki zitapungua kidogo. Wewe ushakumsikia mtu ameandaa press anamsema Jeruti, anamwongelea Jeruti. Ushakusikia? Jeruti smart. Umeona? Yaani uende press sasa unajua ila tukuto tumasi tufai mtu fulani. Hiyo haisaidii. Haisaidii. Sisi tukae kitu kimoja. Swali lingine lote?
LUMATO, mimi nikushukuru.
Kwa tuache makundi makundi. Mwindi wa Simba nasikia ametoka. Mimi nitamtafuta nikampe pole. Mzee wangu shikamoo, marahaba, pole. How do you feel? Unajisikiaje kukaa mule? Tusiwe hivyo. Tuwe kitu kimoja. Tusigombane gombane. Natamani sana siku waseme jamani wana Simba tupambane kwa pamoja, Simba yetu iende mbele, sio mtu fulani. Hiyo sio sawa. Sisi wasanii tunashindwa kuwashika nani. Mimi natamani niwe nafanya content na Mwindi wa Simba. Ameshachafua. Yote mimi atanielewa.
Kwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Haya, kwa mfano wakina Dr. Mo wakalisha press yao mmoja hivi. Hey, sina tufai, sina tufai, sina. Mimi nilikuwa na content yangu namfuata Mangungu. Je, Simba atanielewa? Kwa hiyo inatupa shida sisi ambao content creators tunatengeneza content tofauti tofauti za maudhui ya Simba kuisifia timu yetu. Inatupa ugumu. Mwisho wa siku tunakuta na urafiki, tunakuwa na urafiki na kina Kevo, wakina Godianga, wakina Kizinga, kwa sababu wao wana umoja. Sisi kila siku makelele, tunagombana gombana. Wasifanye hivyo bwana. Mimi natamani sana siku wewe nichukue Mwindi wa Simba, nimchukue Mziwanda, nimchukue Lux, tunaua content. Hiyo naitamani hiyo.
Tamani sana.
Yaani nimchukue Mwindi wa Simba, K, Lux. Sawa eh? Nimchukue labda pengine na Dr. Mo, nimchukue labda pengine Anko Zara, nimchukue labda pengine nani, tunaua content ya Simba, tunatania upinzani. We bonge moja la content. Lakini sasa haiwezi kufanyika kwa sababu wao wenyewe tayari wana
Hawaelewani.
yani kila mtu anaingia kushoto kulia ni mwanangu tunajiuliza tutashika wapi? Haya, kwa hiyo naomba wao kitu kimoja, na hii video naiomba ni posti kwa heshima ya mashabiki wenzangu wa Simba, wasanii wenzangu wakina Stan Bakora, wakina nani, tuungane kwa pamoja, mainfluencer wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja.
Mziwanda nikupigia simu. Mziwanda hana shida. Laxi oya, Dada Agi, Agnes Simba oya. Nani Mwindi wa Simba oya. Dr. Mo oya, si Baby Mary oya. Tufanye kitu fulani kwa ajili ya Simba. Tunafanya vizuri tena, itakuwa ni mfano kuigwa. Lakini sasa kifuata Baby Mary tu, yani vipi Mr. Ingawa Baby Mary hana shida. Lakini sasa nahofia, je, akiona mtu fulani itakuwaje kulingana na jinsi tulivyojiweka. Mnafanya timu inakuwa ngumu, tunakosa hela. Mjini hapa tunakosa hela. Mnagoma goma ile nyampati, mnagoma goma.
Nikushukuru sana LUMATO.
Nashukuru sana.
Nitakia siku mwema.
Mungu awabariki sana. Sisi tupo tunaelekea Yombo, naishi Abiola na mke na watoto wawili. Watakao wenye makazi sawa, wasiponyima pote la pote. Doumbia anasema kwa Doumbia anatuzengua, hatupi raha ya Simba. Ananuna anune. Lakini ukweli nimesema, mimi nasema wa Simba wanaongea chini chini. Ila Doumbia, ila kwenye kamera hamna, tupe muda, lakini pembeni tuseme ukweli, Doumbia changamka.
Shukrani sana.
Nashukuru.